Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ehe. Tunapoyataja mahaba mjini ambayo yana take over right now ni mahaba ya Harmonize pamoja na mpenzi wake KAJALA. Yaani haya ndo mahaba ambayo yanaitesa sana Instagram kwa sasa hivi, kwa wale ambao wanapatikana Tanzania, lakini pia wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji zaidi wa mitandao ya kijamii ndani ya Tanzania, lakini hata nje ya Tanzania pia. Naweza nikasema leo Instagram, kesho Instagram, hata juzi Instagram. Harmonize ameweza kuyateka mapenzi ya mtandao wa Instagram. Mapenzi ya Instagram yamehamia kwenye upendo ambao anaoneshana yeye pamoja na KAJALA. Sasa nikwambie jambo moja tu wana HAS_BILLION, ya kwamba kwa leo hii Harmonize ameweza kushare na sisi viatu ambavyo amenunuliwa na mrembo KAJALA. Ni moja kati ya viatu ambavyo anajua kwa namna moja ama nyingine ni viatu vinavyopendwa sana na wanaume, especially mimi, lakini pia mwanaume mwingine ambaye pia anakusikiliza mwana HAS_BILLION. Tunapenda viatu fulani hivi mfumo wa raba ambazo ukizivaa una feel comfortable, lakini pia ukizivaa unafeel kwamba na wewe unaendana na fashion. So, unajua pia siku hizi watu wanaangalia kitu ambacho kiko on trend, so lazima kiwe on trend, like on trend. We check what is popping around, na tunakuwa pia tunatupia hizo zinatusaidia kuweza kuendesha pia maisha ambayo tunakuwa tumejaliwa. So kwa upande pia wa Harmonize pamoja na mrembo wake KAJALA, pia amekuwa akitazama mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, then wanaweza wakaweka hewani ama wasiweke, lakini sisi tunazungumzia kile ambacho tunakuwa tumekipokea. Sasa KAJALA ameweza kushare na sisi kidogo, lakini pia Harmonize ameweza kushare na sisi kidogo kiatu kipi ambacho alikuwa anaonyesha namna ambavyo alikuwa anavalishwa, namna ambavyo pia alikuwa anafurahia kukivaa, na ilikuwa ni ndani ya gari. Of course pia hii video nadhani mnaweza mkawa mnaiona eh? Yeah, ni moja kati ya video ambayo inawaonesha namna ambavyo wana mahaba ya kweli, yale mapenzi yenyewe ambayo ukifanyiwa lazima ujisahau kabisa kama una shida, yani unasahau kabisa kama una matatizo. Na wanasemaga yani mapenzi ambayo yanadumu ndani ya kipindi kifupi, lakini kwa wale ambao wanapendana kabisa ni mapenzi pia ambayo huwa yanaenda far away, yanaweza ka exist ndani ya mwaka mmoja, mkapambana pambana mkapeleka mwaka mmoja na nusu, lakini kama mtakuwa mko very true, lazima pia mnaweza mkajikuta mnapeleka miaka 5, Na mkishavuka miaka 5 basi mnajua kwamba kabisa mapenzi halisi, and this woman or this boy, this baby of me is the one who God was meant me to be with. Unajua eh? Kwa hiyo anakuwa ni moja kati ya watu ambao tayari unakuwa una confirmation ya kwamba huyu mtu ambaye amejitokeza kwenye maisha yako ni mtu ambaye lazima uwe naye, ni mtu ambaye atakusogeza, ni mtu ambaye atakupeleka mbali zaidi. Sasa nimetazama hii video zaidi ya mara moja ili kuweza kuona baadhi ya vitu ambavyo pia mwana HAS_BILLION nina uwezo kukuelekeza kwenye hii video. Cha kwanza ni video ambayo inaonyesha kwamba KAJALA pamoja na Harmonize wako in that love ambayo haina expression kwa namna moja ama nyingine. Ni moja kati ya vitu ambavyo pia naweza nikakwambia kwamba KAJALA pamoja na Harmonize wako kwenye mapenzi ambayo hayawezi yakaelezeka kwa level ya kawaida. Ni mapenzi ambayo yanaonyesha the love is real. The love is real. Labda hebu tuanze kuichambua kwanza hii video ambayo tunaiona mimi pamoja na wewe, halafu tunaweza kuongea mambo mengine kwa uziada wake, yani kwa ukubwa wake. Ukitazama namna ambavyo KAJALA alikuwa anapambana kumvisha kiatu Harmonize, eh? Yes, alikuwa anapambana kuweza kumvisha kiatu Harmonize, na ukitazama namna ambavyo alikuwa anapambana kuweza kuhakikisha kwamba kile kiatu kinakaa vizuri, alianza kukiandaa kwa kufunga zile kamba ambazo ni kamba za viatu. Mwanzoni kabisa kama kitazama vizuri ni kwamba hiki kiatu ni kama vile kamba zilikuwa zijakaa vizuri, akawa anapambania kuhakikisha kwamba anazikaza na zinakaa vizuri pia, halafu then aanze kumfunga mpenzi wake pendwa kabisa ambaye anampenda. Lakini pia mwana video ni kwamba mara baada ya kuweza kukamilisha zoezi hilo la kuweza kuzifunga kamba vizuri, aliweka viatu pembeni, akaanza pia kumfunga soksi ama kumvisha soksi ambazo ilibidi azitumie kwa ajili ya kuvaa hivi viatu. Ni moja kati ya Pati nzuri sana. Nadhani nitakusogezea baadaye video nyingine ambayo itakupa pia details za kwa nini ilikuwa hivi, ilikuwa ni sehemu gani, ili vyote pia uweze kuvitambua kwa pamoja. Lakini pia Mwana HAS_BILLION, nikitazama nguo ambazo amezivaa ni nguo ambazo nimeziona sehemu fulani hivi. Yeah, nguo ambazo nimeziona sehemu fulani hivi ambayo nitakusogezea pia hiyo sehemu baadaye uweze kuelewa kwamba walikuwa wanaelekea sehemu gani. So unaona ni gari kabisa eh? Na ni gari ambayo ina rangi ya blue eh? Ukitazama mwanga fulani hivi wa mbele kwenye hapa ambapo HARMONIZE ameweza kuweka miguu yake. By the way ameweka kwenye mapaja ya KAJALA, halafu mara baada ya kuweza kuweka kwenye mapaja ya KAJALA pembezoni ndio tunaweza pia tukawa tunaona. Lakini kwa baadaye, mara baada ya kukamilisha, alikuwa ameingia ndani akawa amenyenyua miguu yake akaiweka juu. Ambacho nimekigundua ni kwamba hivi viatu KAJALA amemsurprise HARMONIZE, yani ni viatu ambavyo KAJALA amemsurprise HARMONIZE. Na ukitazama vizuri kabisa kwenye hii video utaona kwamba HARMONIZE alikuwa ameingia kwenye gari akiwa amevaa sendo, na ukitazama zile sendo ambazo HARMONIZE alikuwa amezivaa ni sendo nyeusi ambazo na uhakika pia mwana HAS_BILLION unaziona hapo vizuri eh? Sendo nyeusi fulani hivi ambazo zina rangi ya njano njano kwa juu, kama ambavyo pia unaweza kuwa unaona kupitia video ambayo inaonyesha namna ambavyo alikuwa amekanyaga miguu yake yote kwenye gari, halafu kwa chini ndo una uwezo wa kuona zile sendo ambazo alikuwa amezivaa. So ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kwenye hii video ambayo mnaitazama wana HAS_BILLION wote. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi tuanze kujiuliza tu kwa haraka. Ni kitu gani ambacho mwanamke akikufanyia mwanaume unajisahau kabisa kwamba kuna matatizo yanaweza kujitokeza mbeleni? Kitu gani ambacho kwa upande wako ukifanyiwa na mwanamke unahisi like the love of the world is upon me, mapenzi yote ya dunia yapo kwangu tu, yani yote yamesogezwa kwako, yani hakuna wengine wanaopendana nje? Niambie kwa njia ya comment mwana HAS_BILLION. Lakini pia mwanamke, ni kitu gani ambacho ukimfanyia mwanaume wewe una feel like you are showing the love, yani una feel kwamba unamuonesha mapenzi ya kweli kabisa? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment, nami nitahakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita ili tuendelee pia kusogezeana hizi update. Lakini pia ningetamani ufahamu ni kitu gani ambacho pia mwanamke ukifanyiwa na mwanaume wako unahisi kwamba huyo mwanaume anakupenda zaidi. Kama ambavyo tunaweza tukawa tunaona KAJALA anapambana kabisa kuhakikisha kwamba penzi la HARMONIZE linakuwa ni penzi lake, na of course da huyu mrembo anajua kufanya kitu ambacho nadhani hatujaona kwa Sara. Sara tujaona akiwa anafanya hizi mbwembwe, like wamekaa pamoja, anamvisha mvisha viatu kama hivi, wamekaa pamoja anamshikashika. Tumeona jana walikuwa kwenye kasino hivi, HARMONIZE akamng'ata shingo KAJALA. Yani mapenzi na mahaba yamekuwa ni makubwa na hayaelezeki kwa sasa hivi. So ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukaona kwamba mambo yamefikia kwenye level ambazo ni kubwa, yani if it is the love, na tunazungumzia masuala ya level, basi haya mapenzi yanaelekea kwenye peak ambayo ni kubwa. Tutegemee pia labda kuja kumpata mtoto baadaye, I don't know. That is a love. HARMONIZE na KAJALA wakivishana viatu ndani ya gari.
Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso.
Ni adhabu yako.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos.
Ni adhabu yako.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, que te acuerdes si no estás conmigo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,